Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose ku like, comment and subscribe.
Adhihakie kovu ajaona jeraha. Gome la udi sila mnuka uvundo isokuasha ujailamba. Nenda Ruge. Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua. Mutahaba jina lako Clouds Media ndiyo kazini kwako, na THT unapovuaga viatu ndipo nyumbani kwako. Wasanii, mashirika, taasisi na idara zote ndio wateja wako. Jeneza lenye mashada na mataji ndio usafiri wako. Kaburini ndio nyumbani kwako. Nenda Ruge, nenda shujaa, nenda Mutahaba, nenda mpambanaji. Bukoba, Rwamrumba, Magoti, Ithawa wanasubiri mwili wako. Utakapofika Karabagaine, mita 1000 za usawa wa jukwaa la Fiesta, karibu na nyumbani kwako, tutaweka chini jeneza lako, tutaimba slogani zote za Fiesta na slogani za fursa na kuwatunuku malkia wa ngumi. Kaskazi, kusi, mashariki na magharibi, tazama wanamichezo wakubwa na wadogo wote wamekusanyika Ruge. Ruge! Mjomba Magogoni nyumbani ameshindwa kutoka, anakulilia. Ruge kaka, mrisho wa Msoga, tama amejishikia. Ah, Jakaya. Tutataja majina yote ya viongozi wote kama ishara ya kumaliza kazi tuliyopewa. Ruge, nenda, nenda ukiwa shujaa, nchi imesimama. Wasiposhusha bendera ya nchi nusu mlingoti, nitashusha bendera ya chama kimojawapo kama ishara ya mchango wako kwenye siasa. Njoo muone Zitto Kabwe akishikana mikono na Majaliwa nyumbani kwako. Makonda kaposti picha yako, kaandika maneno magumu ya atakayekupokea ufikapo. Ruge, njoo, njoo, njoo uone magari yanavyotapakaa nyumbani
Wananchi, tuendelee basi kusimama tuweze kushuhudia kabisa kipenzi chetu anaondoka, anatuacha tu, hatuna jinsi. Tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi, kamwita. Studio, tuendelee.
Kwenye eneo lake salama ambalo limeandaliwa, niendelee kuwaomba utulivu na muendelee kufuata taratibu. Eneo lililoandaliwa upande wangu wa kulia sasa
Usipande huko, usipande. Mbona kama ni maua jamani?
lakini upande wangu wa kushoto ni la wageni kutoka Dar es Salaam ambalo limezungushiwa kamba. Kwa hiyo naomba tupate taratibu hizo ili mambo mengine yaweze kufanyika vizuri. Baada ya mwili kukaa kwenye eneo lake na watu kutulia, tutapata sala fupi kutoka kwenye viongozi wa jumuiya ya hapa kwenye jumuiya hii. Hivyo basi tutaomba utulivu uweze kuzingatiwa katika hilo.